Silete watu wanauziana kitapeli afu wanataka mwenye mali aanze kutafuta matapeli. Yeye aliyeuziwa kitapeli awatafute wale waliomuuzia shamba la mtu warudishe hela yake. Yes, Agripina.
Asante sana ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Waziri. Mimi nina mgogoro na Lugwisha Mapula. Mimi kuna eneo ambao walikuwa wakiishi wazazi wangu, eneo la Kakunku hapa Inyonga. Mimi baada ya kutoweka hapa Inyonga na nikawa nimeenda kuolewa Tabora, mama yangu alitumikia lile shamba, ikabidi naye akawa ameenda kuhamia Mpanda mjini. Sasa baada ya kuja tena kurudi hapa, nikawa nimekaa nikizungukia lile eneo nalikuta lipo salama. Bahati mbaya na nzuri, kuna mzee mmoja ambaye alikuwa jirani na baba zangu, akauza likavamiwa lile shamba lake. Akawa amemfuatilia huyo baba Magwisha Lupula, akawa amekubaliana naye, akawa amemuuzia. Baada ya kumuuzia, ndio akapata chansi cha kwanza kuingilia kwenye upande wa eneo letu. Mimi nilipoenda kwenye shamba kwenda kuangalia, nikakuta kwenye lile eneo kuna kaburi moja. Nikajiuliza, hivi kaburi walizika mtu bahati mbaya au alijinyongea hapa? Basi kuna wasamaria wema wakasema hamna, ili eneo lilishauzwa, liliuzwa kwenye madhehebu fulani, ndo ambao wanaozikia hapa kweli ye. Mimi nikachukua maamuzi ya kuwa nilisafishe hilo shamba nianze kulima. Baada ya kupeleka mtu wa kusafisha, narudi mimi nyumbani kukaa kama dakika kadhaa, yule mtu akawa amerudi. Vipi? Akasema nimefukuzwa na nani? Na nani na Mapula. Kweli ye. Nikajiuliza nifanyeje? Ikabidi mimi niondoke moja kwa moja mpaka kwa mwenyekiti wa kitongoji mstaafu. Nikawa nimefika kumueleza, Lugwisha akaitwa, na kwa bahati nzuri kukawa kuna mjumbe mmoja ambaye ni kamati ya huduma chini ya mwenyekiti wa kitongoji. Basi mimi nikawa nimetoa maelezo na mzazi wangu alikuwepo, na mzazi wangu wa kiume akiwa kama shangazi yangu alikuwepo. Wakamhoji, akawa ameshindwa kuongea, akasema hivi lile eneo ni la sijui la shangazi yake. Ikaonekana kwamba ili swala linatakiwa tuongee hapo, kila yeye alete mashahidi. Baada ya kutawanyika pale, yaani yule baba aliondoka, sijui kilifanyika kitu gani, mimi siwezi nikaelewa. Kila nikifuatilia sipati majibu. Nikamkuta siku hiyo akasema mimi naenda polini, kwa hiyo paka nikirudi. Alafu ananijibu hapo yuko kwenye baskeli. Nikaona hapana, inatakiwa nipate msaada zaidi. Nikaondoka saa hiyo hiyo, nikamwambia kwanza naomba unipe barua niende kwa mtendaji. Akaniandikia barua, barua aliyoniandikia ikanigeuza kwamba mimi niliitwa kwenye baraza nikakaidi. Mtendaji akaanza kunifokea pale. Bahati nzuri
Ni mtendaji gani huyo? Wakata gani?
wa hapa hapa Inyonga.
Mtendaji uko wapi? Hebu njoo utuambie hili jambo. Shamba la urithi limeuzwa. Hebu tuambieni. Ni wote wawili hao. Hebu tuambieni bana. Imekuwaje? Kitu gani kimejiri?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nikiwa ni mgeni kwenye ofisi nilifika, mama alifika ofisini kwangu, tukamsikiliza na mimi ndo niliyemshauri afuatilie eneo lake, nikamuita mtendaji mwenzangu hapa, sisi ndo tuliyemsaidia mpaka hatua hii.
Sasa mmeshaweza kuhakiki shamba ni mali ya nani?
Kwa namna ambavyo sisi tulimsikiliza tuliona ana haki, ndio maana baadaye tukamshauri hizo hatua zifate kwenda kufikia haki yake.
Wahusika ni kina nani?
Kuna mzee mmoja anaitwa Rugwisha,
Aliipataje huyo Rugwisha?
yeye anasema aliuziwa.
Aliuziwa na nani?
Aliuziwa na Na wazee wa zamani kwenye maeneo yale.
Mkuu wa wilaya, hebu utaungana na tukishamaliza ziara ungana nao watendaji, mrudishie mama shamba lake. Yule mzee yule aliyeuziwa watafute waliomuuzia wamrudishie fedha yake. Silete watu wanauziana kitapeli afu wanataka mwenye mali aanze kutafuta matapeli. Yeye aliyeuziwa kitapeli awatafute wale waliomuuzia shamba la mtu warudishe hela yake. Kama anahitaji msaada wa jeshi la polisi, umpatie OCD awatafute wale waliomuuzia mzee. Mkasimamie mama arudishie shamba lake tumalize.